Yaani nimemtimua kama mbwa. Wallahi vile. Tena ashukuru panga lilishika yeye. Laiti kama ningelishika mimi. Saizi hapa tutakuwa tunaongea.
Hapo sasa nimekuelewa. Kweli wewe ni beberu. Unajua? Kubanika denge mtu waho. Hakuna mboi ila kama mboi mbwai.
Mzee, ila mimi nataka hela. Sasa mimi naongea na wewe afu unaondoka ndo.
Wewe mwanamke, akija mtoto kuniuliza mwambie sipo, sawa?
Kwa hiyo mtu atakaye kuja hapa nakwambia hivi, kwa hiyo atakaye kuja hapa nimwambie kama umekufa.
Nakwambia akija mwambie sipo.
We, usiniambie. Kwa alifanyaje baada ya kupaniki?
Yaani kama si lile panga kulishika. Sasa hii kwa habari nyingine ndugu yangu.
Pole rafiki yangu. Lakini sikukwambia kuhusu huyu mtu mmoja anaitwa Husna.
Husna? Husna yupi?
Si unamfahamu Mzee Moringe?
Ndio. Si yule kule mwisho wa mji kule?
Ndio.
Yule namfahamu.
Huyo huyo basi. Sasa yule anko wake anatokea Soya anaitwa Kibonge.
Nimekumbuka kipindi kile alikuja na yule dada. Kumbe ndo anaitwa Husna eh?
Ndio.
Hapo vipi?
Unajua kuimba.
Anajaribu bana. Wapo wanaojua kuimba sio mimi. Mimi najaribu jaribu kidogo.
Mtamu au mkaa yani.
Kweli.
Kumbe na mume ambaye
Asante.
Mimi naongea vitu vya muhimu, wewe unanianza kunihubiria habari ya maisha. Ningilihitaji habari ya maisha, ningeenda pale mzee wa kuliziwa akinieleza A to Z. Sasa kwa taarifa yako, mimi naondoka.
Oh, kama msonjo kipua hicho, kama unakipenda.
Kipua msonjo.
Sona.
Mapenzi yamepungua, mimi nimeshaona, kila nikiyachungua hakuishi kuoneana. Kheri nipate pumua, kwako sina haja tena.
Nadhani hicho ndo chanzo cha yeye kunichukia namna hiyo.
Yuko wapi Husna? Simuoni siku hizi mtaani.
Sina uhakika sana, lakini kwa tetesi nilizozipata, Kibonge yule mpwa wake anambana sana Husna.
Alienda wapi? Basi nitafuatilia nijue mambo hali halisi ikoje. Sawa.
Sawa ndugu yangu.
Maana wewe ni ndugu yangu wa kufa na kuzikana.
Ni kweli tuko pamoja. Tuko pamoja. Mimi naomba.